Bwana Kizinga, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Salamu, wanasema uso umepoa kaa ujua mgonjwa.
Ya, tumepoa lakini sio sana. Kidogo tuna hali njema kidogo.
Hali njema kidogo.
Tulipoteza mchezo, hatujazoea. Sisi kama mashabiki hatujazoea. Sababu tumekuwa tunashinda sana. Tangu tumeanza mechi za pre-season, tumepoteza katika timu mbili na michezo ile ya pre-season. Tumepoteza na Azam na wale Asbag. Ndio tumepoteza nao. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani tulikuwa na furaha sana hapa. Kila tunayekutana naye tunapoteza, kila tunayekutana naye tunapoteza. Kwa hiyo wakati mwingine lazima tukubali kwamba mpira una matokeo hayo na lazima ili uwe bingwa upate challenge. Tumepata challenge, tunashukuru Azam wametutakasa sasa, wametuosha rasmi kuelekea kwenye ubingwa wetu. Yeah.
Challenge mlioipata hamkuitegemea wana Yanga.
Hatukuitegemea, lakini moja kati ya vitu ambavyo nilifurahi kuviona ni namna ambavyo refari alichezesha vizuri mchezo ule. Mimi ni muumini sana wa mchezo mzuri halafu na waamuzi. Natamani sana kuona waamuzi wanasimama vyema katika kuchezesha mpira wetu. Unajua nchi yetu hii tulikuwa chini kimpira, lakini baada ya mapambano makubwa na viongozi wetu, viongozi wa serikali akiwemo mama, TFF na bodi ya ligi, katika mapambano makubwa kuhakikisha wanakuza mpira wetu, wamepambana sana mpaka tumefikia ligi yetu iko nafasi ya 6 ya 5. Umeelewa bwana? Ni kitu kizuri sana. Mimi nimekuwa sio muumini wa marefari ambao hawachezeshi haki. Mara nyingi tumekuwa tunapaza sauti. Kwa hiyo niliwahi kusema kwamba marefari hao wanatakiwa kujifunza kwa mtu kama Arajiga. Arajiga aliwahi kuwa mtu ambaye ameingia kwenye mifumo ya kuchezesha mpira, anajua, lakini akawa anachezesha mpira ambao sio sahihi. Akaingia kwenye kashfa. Alifungiwa Arajiga. Alivyofungiwa nafikiri takriban kama mwaka mmoja hivi. Alivyorudi, alirudi Arajiga mpya. Arajiga yule ambaye amekwenda kusoma sheria 17, Arajiga yule ambaye anajua kwamba yeye anatakiwa focus uwanjani, sio kwenye mambo mengine. Umenielewa? Na hili napendaga kulizungumza mara nyingi. Marefari, kama hampati posho yenu vizuri kutoka kwa wanaoongoza mpira huu, ni vyema mkatoa maoni yenu hata kwa siri, mkawafikishia hata wakina Bwigane TV, watayafikisha, wakina sisi tutayafikisha. Umeona? Lakini tunachokihitaji mchezeshe mpira uliokuwa mzuri. Alichezesha mpira mzuri sana, tulifurahia. Wale ambao tuna elimu ya mpira tuliona alichokichezesha. Alichezesha haki sana. Red card kama ile, mtu kama bwana mdogo Kayoko anatakiwa kujifunza kwamba mtu wa mwisho anapokuwa amekosea anatakiwa kufanya nini. Usiangalie hii ni Simba hii ni Yanga. Toa straight red card. Alichokifanya kwa Ibrahim Bacca kilikuwa sahihi. Ni mtu wa mwisho, alifanya kosa naye alitumba radhi, nasi tunakubali. Nasi tunamwambia bwana mdogo tumekusamehe, endelea kucheza mpira. Ni makosa madogo madogo kwenye mpira yanatokea. Yes.
Shabiki wa kwanza kumuona unazungumza Arajiga alitenda haki.
Yes, mimi ni muumini wa marefari wazuri. Nampongeza sana, alikuwa na mchezo mzuri Arajiga, na nilitamani hata dabi ya tarehe 19 angechezesha yeye. Tusingekuwa na maneno maneno haya wanaona, unaona yanayokuja yanaendelea hapa. Umeona? Kwa hiyo nimpongeze, amekuwa na mchezo mzuri. Yeah.
Okay, sawa. Kuangusha alama hamuoni kama mnampa mtani sasa nguvu ya kupambana zaidi? Mmeshadondosha na nyinyi alama 3.
Kwangu mimi binafsi sioni kama tutapoteza mchezo mwingine tena, kwa sababu hao wote waliobaki, historia ya mpira inakwenda kusema Azam ndio timu pekee ambayo sasa hivi amekuwa kidogo anatupa usumbufu. Ndio mtu pekee ambaye anakuwa anajiandaa sana kutukabili sisi. Kwa hiyo moja kwa moja niseme Azam ametufunga, hatutafungwa tena na timu nyingine. Na nakwambia tu kwamba moja kati ya timu ambazo zitatugea tena pointi 6 ni Simba, na uhakika wa kuchukua tena pointi zingine. Wakina Mandala wajipange.
Kama mwaka jana.
Ya kama mwaka jana. Ni mwendelezo tu, ni mwendelezo. Ila tu nimesikitika kitu kimoja. Wakati mimi nikiwa sipo katika maeneo yetu ya makumbusho, nimepata taarifa kuna kikundi cha wahuni kimeongozwa na mtu mmoja Mandala wa Simba, wamekuja hapa kula supu. Nimesikitika sana, nililia kwenye gari, watu wananishangaa.
Sasa sio supu tu, alafu supu ya ngamia.
Wanasema supu ya ngamia, sijui imetoka wapi huko wapi. Wamesema imetoka wapi? Mandala alisema supu imetoka wapi? Supu imetoka Dubai.
Ngamia katoka Dubai.
Nilisikitika sana na nilisema kwamba makumbusho hayawezi kuchafuliwa na wahuni wachache. Tumeandaa mwanasheria kwa ajili ya kufungua kesi. Mandala, Tongwa na wenzake Mzee Simbagugo, wote hao wataingia kikangoni. Kwa nini waje wachafue mazingira haya? Wamekula supu, wameacha takataka zote hapa. Kwa nini waje katika eneo la Kizinga, tena eneo la Dar es Salaam Young Africans? Ujue Yanga ndo mwenye maeneo haya ya makumbusho. Tangu tunafanya uzinduzi wa siku ya Muda Day na mechi ya Mamelodi, Tumetakaswa kabisa na viongozi wote wa nchi kwamba makumbusho ni ya kwenu wakina Kizinga, ni ya Yanga hii. Sasa wahuni wachache wamekuja kuichafua makumbusho. Tunawapeleka mahakamani, tumeshaandaa wanasheria rasmi, tunawapeleka mahakamani. Kwa nini waje wachafue mazingira hapa? Wewe kushinda shinde Azam, wewe Simba ukale supu. Wewe Azam ndio unakula supu ya Azam. Tulikuwa tunategemea waje Azam hapa wale supu. Wewe Simba hiyo supu unamla nani wewe?
Kizinga ni kama utani unakwenda kushindwa.
Hapana, wamekuja kula supu ya nini hapa? Hiyo supu inawahusu nani? Wangekuja watu wa Azam kula supu hapa ingekuwa sawa.
Kwa niaba.
Hapana, wewe furaha ngoja nikwambie. Siku zote mwanaume unatakiwa furaha uitafute wewe, pesa utafute wewe, kila kitu kitafute wewe. Wewe unasubiri mwenzako atafune, wewe uende ukameze. Sio kweli. Mimi kitu ambacho nimekuja kukishangaa sana, mashabiki wa Simba mnalivalia njuga, wengine wameingia studio kutoa remix ya nyimbo ya Harmonize, mnatuimbia imbia nyimbo ya kwetu, mnatuimbia imbia remix. Tumekutumeni? Kwa nini tarehe 19 mjatuimbia? Mpaka mnamtegemea Azam? Kwani nyinyi mmeshindwa kupambana? Wakifanyaje? Wa vijana wao ndo Azam.
Si ndio Azam?
Wana undugu. Ndio maana mara nyingi tumekuwa tukisema hawa ni mtu na shoga yake ujue. Ndio maana Simba anapocheza na Azam kirahisi sana anachukua pointi. Mara nyingi tunapokuwa tunazungumzia Azam uongozi ni mbovu, tuna maana. Na ndio maana Prince Dube alizungumza kwamba ile timu uongozi mbovu, wanashindwa kusimamia kwenye mchezo. Kwa nini wakikutana na Yanga wanakaza? Kwa nini wakikutana na Simba wanaachia mtu na shoga yake hawa? Wanatukosea sana, wanakosea sana mpira viongozi wa Azam.
Lakini na nyinyi mlimkunguta 4 wale Azam jamani.
Ndio maana nakwambia hivi, wanapokutana na Yanga wanakuwa na maandalizi makubwa mno. Umeelewa? Na niwaambie bodi ya ligi pamoja na TFF. Kabla ya msimu kuanza walionekana kutunga sheria kubwa kwa ajili ya kudhibiti vitendo vya kishirikina. Lakini tunataka kuona, mimi kama nahodha wa mashabiki, nataka kuona ni nini watakachokifanya baada ya Azam kufanya vitendo vya kishirikina katika uwanja wao. Tunataka kuona kwa sababu ushahidi upo. Viongozi wa serikali wameona, kila watu wameona kwamba vijana wa Azam wanafanya ushirikina mpaka kwenye viti vya viongozi. Tumekuwa tumezoea kumuona Engineer Hersi anasimama juu. Anakuwa naye anatoa maelekezo kwenye benchi la chini pale. Kwa sababu unamuona Hersi, Walter Harris alikuwa hayupo. Anajitahidi naye kutiatia neno pale. Lakini unamuona engineer naye amesinzia, unaona kina Chama wote walikuwa wamesinzia kwenye viti. Uongo? Chama hajasinzia kwenye kiti.
Chama alisinzia.
Wamepulizia dawa mpaka kwenye viti.
Chama alisinziaje? Yupo nje ya benchi, yupo kwenye benchi.
Kwenye viti. Alisinzia hajasinzia?
Ndio nasema sasa alisinziaje pale?
Wale wameroga watu wengi.
Alichoka sasa toka ndani.
Ngoja nikwambie, unamwona Azizi? Azizi kilichomfanya mpaka kapewa kadi kwa sababu kwanza ni mtu mwenye mapenzi na Yanga sana. Alafu kwenye kiti palikuwa pakaliki, ananyanyuka muda wote. Wakati Azizi kiti akikaliki, Chama anasinzia hivi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kwamba ni kiasi gani wale Azam wamefanya urozi mpaka kwenye viti vya wachezaji. Hujaona wanafutafuta dawa kwenye viti? Mwisho wa siku kilichofanyika pale, wakaenda waliambiwa na Makolo. Simba wamekuwa wanawaelekeza, ndio maana tumesema ni mtu na shoga yake. Wakawaelekeza nendeni mkamwage pale mlangoni. Hii Azam Complex sio kwa Mkapa. Hakuna mageti mengi ya kupita. Hawa watu mara nyingi tunajua wao wanakwepa zile dawa tunazowekaga kwenye milango.
Na kwa nini nyinyi mnapita tofauti na mlango sasa huo?
Ngoja nikwambie, sisi na nakuibia siri hii, mara nyingi Dar es Salaam Young Africans inapoelekea kwenye mchezo huwa inafanya dua, tunakwenda kwenye nyumba za ibada, tunakwenda kwa watoto yatima, tunawapa swadaka, wanatuombea dua, wanamwombea dua msemaji Ally Kamwe. Umeona kile kitu ni kikubwa mno. Kwa hiyo kabla ya kuelekea kwenye mchezo tayari ile dua inatoa majibu. Ukiwa umelala na hichi ninakufundisha, nenda kafanye research ya hichi kitu. Fanya ibada yako, funga hata siku tatu, elekea kwenye jambo unalotaka kulifanya, muombe Mungu akupe maono ya kesho kwa kile unachokwenda kukifanya, atakupa. Wale waliosoma elimu ya ndani, Mandala elimu yake yeye ni ya kufanya kunuti kuwasaidia wenzake ushirikina, lakini elimu ya kulitambua jambo la mbele ndio hii inayokupa. Funga siku tatu, muombe Mungu kuelekea jambo lako, utaona. Tunafunga, tunakwenda kwa watoto yatima, tunatoa sadaka, tunaelekea kwenye mchezo, lakini usiku wake tunapata maono kwamba pale msipite, kuna watoto mahabithi liamali wameweka kitu wamemwaga mwaga pale. Kwa hiyo pale inakuwa ni ngumu kupita kwa sababu tumeshapata maono, hatuwezi tena kupita pale. Tunapita huku, bora punda afe mzigo ufike, tunapita huku nyuma. Yaani hiyo maana yake bora tupigwe faini ya milioni 10 kuliko kufungwa na makolo, tunapita huku. Kwa ule uchawi waliofanya kupita kumwaga hapa, sasa ule uchawi na dua za Mwenyezi Mungu vinatengana. Wanabaki na uchawi wao na watafuna wao, sisi tunapita huku, watoto wa Mungu tunakwenda kucheza mpira na tunashinda.
Kwa kitu pekee walichokifanya hawa watoto wa Mudi ni kushirikiana na watoto wa Bakhresa, mtu na shoga yake, kutufanyia sisi urozi ambao Mwenyezi Mungu kawaumbua kwa kupitia zile CCTV kamera zimeonyesha. Sasa tunataka kuiona bodi ya ligi na TFF kama kweli wanathamini mchango mkubwa wa hii ligi yetu, wanataka kuondosha hivi vitu, tunataka wawape Azam adhabu kubwa mno kutokana na vitendo vya urozi walivyovifanya. Hawawezi kutufanyia vitendo vya kuchawi kama vile wakamfanya mpaka ndio Azam kabisa wale.
Shedi mnao?
Azam waliweka walinzi 45 katika uwanja wao. Sikilize, kuelekea kwenye mchezo taa hazijazimwa taa moja usiku mzima taa zinawaka. Mimi napita naenda Mbande naona muda wote taa zinawaka. Nimeenda nikarudi, nimeenda nikarudi. Taa
Sasa wewe ulikuwa unapita unaenda unarudi kwenda kufanya nini?
ni wa shughuli zangu. Azam tumewaona taa zizimwe. Najiuliza, mbona taa izimwi ile? Muda wote taa inawaka. Lakini usiku wote huo watu wametanda pale. Walinzi takriban 45 walikuwa wanaulinda uwanja wa Azam. Lakini wakati wao wanaulinda hawataki mtu yoyote wa Yanga aingie pale. Sio kwamba nilikuwa nataka kuingia.
Sasa captain.
Mimi napita pale barabarani naona walinzi takriban 45 wako nje wanalinda uwanja ule.
Na unasema umepita zaidi ya mara tatu.
Ndio pale kuna bajaji, nilikuwa kwenye shughuli zangu napita.
Kwa nini iwe Chamazi?
Hapana, kule nilikuwa nakwenda Mbande na kwenda na kurudi ili nilikuwa na shughuli zangu, lakini naona walinzi ni wengi, taa hazizimwi. Lakini baadaye walichokifanya wao, baada ya kukabidhi, kabla ya kukabidhi zile funguo kwa watu husika, wakafanya vile vitendo wakiwa wanajua hapa muda mchache kuenda kwenye mchezo Dar es Salaam Young Africans watapita hapa. Umeelewa? Na ndio maana nakwambia mbinu ya kumwaga zile dawa pale kwenye mlango, wameshirikiana watoto wa Mudi na watoto wa Bakhresa, wameshirikiana kumwaga. Wakasema bwana, tuliwakosa sisi tarehe 19 kupita kwenye ule mlango. Sasa tunataka na hapa tuone watapita au hawapiti. Wakipita tu wameumia. Umeona bwana? Kwa hiyo tukapita. Kwa hiyo unaona tangu tumefanya dua kule Zanzibar hatukufanya dua tena. Na ndio maana unaona tuliingia bila dua. Siku zote tunawaambia watu wote fanya dua kuelekea jambo lako. Hatukufanya dua kuelekea kwenye mchezo ule. Ndio maana unaona wachawi hao watoto wa Mudi pamoja na watoto wa Bakhresa wametufanikisha kupitia kwenye milango. Umeona bwana? Lakini kama tungekuwa tumefanya dua, sisi tungeingia uwanjani na ndege. Tungepita juu juu tukashuka na ndege pale helikopta.
Ungeingia na ndege?
Kwani hairuhusiwi? Eti Mbwigane hairuhusiwi? Tungeingia na helikopta pale uwanjani. Kwa sababu wale si wana geti moja tu.
Hairuhusiwi kisheria.
Hey. Sawa, tungeangalia namna ya kufanya. Tusingepita kwenye urozi ule. Na siku zote Mwenyezi Mungu huwa yuko pamoja na wale waja wema. Wanatujua sisi ni waja wema, sisi ni watu. Faini gani? Sisi tumepigwa faini kwa kutoka kupita kwenye mlango.
Wanauliza kwa nini?
Safi sana. Kwa nini hatujapita pale? Kwa sababu narudia tena, sisi kuelekea kwenye mchezo tunafanya dua sana, na Mwenyezi Mungu anatupa maono ya mbele kwamba pale jamani kuna hatari. Hata wewe unaweza ukafanya dua lakini Mungu akakuletea maono usiku. Hii njia uliyotaka kupita asubuhi, badilisha. Hakuna malaika wa kheri hapa, wapo washari. Pita njia hii huku, utakuwa unakwenda kwa Mbwigane huku. Pita njia hii hapa, utafika salama. Sasa sisi usiku tunaletewa maono na Mwenyezi Mungu, msiingie mlango ule. Watoto wa Mudi wameshaweka urozi. Sasa ule urozi wameona walivyotukosa tarehe 19, wameuhamishia kwa watoto wa Bakhresa. Wamemwaga pale kwenye kizingiti cha kuingilia ndani. Mandala, subiri kwenda mahakamani tu wewe. Sikusikilize, wewe subiri kwenda mahakamani tu. Wakamwaga pale urozi wao. Bahati mbaya kwa kuwa tulikuwa hatuko kwenye dua, tukapita, tukaenda kuumia. Tunasema sawa. Nimefurahi nini kuumia? Mimi nimekwambia nimelia sana, nimelizwa na vitu viwili. Kwanza kupoteza ule mchezo kwa sababu ya mambo ya kirozi. Jambo la pili, Mandala kuniletea wahuni hapa makumbusho, kuichafua makumbusho, kuleta supu. Hiyo supu aliyoleta Mandala ya ngamia, ndio nataka kujua. Mimi nimefungwa mimi na Azam, yeye inamhusu nini alete supu?
Si mtani?
Nakwambia hivi, mara nyingi sisi tunapomfunga Simba ndo tunamnywa supu. Si ndo mtani wetu? Yeye angenifunga mimi angeweka supu. Lakini leo hii imekuwa sherehe kwao. We mtu mzima, mtu kama Mzaramo na kitambi chake kile. Mzaramo ameshindwa kufurahi kwa kunifunga mimi, anakuja kufurahishwa na mtu ambaye sio yeye, anafurahishwa na Azam. Furaha itafute wewe.
Njaa wewe.
Hata kama ananiombea njaa hawezi kutoboa. Mimi tayari ndo nishatakaswa kuwa bingwa tayari. Aliyekuwa ananitakasa kipindi cha nyuma alikuwa ni Ihefu, si ndio? Ambao ni Singida Black. Ndio alikuwa ananitakasa, lakini ameshindwa kunitakasa. Nafasi kamwachia nani? Kamwachia huyu bwana mdogo Lambalamba. Umeelewa bwana? Katuadhibu. Tunashukuru bwana mdogo umetuadhibu, asante. Lakini hutatuadhibu tena. Wewe kushirikiana na ndugu yako, watoto wa Mudi, hamtatufunga tena. Mimi nakwambia. Hamtatufunga tena. Bwana.
Okay, shukrani sana Kizinga. Bwana huyu ni Kizinga, anatokwa na povu kweli kweli, namuuma sana kufungwa na Azam, lakini kubwa anasema amefungwa na Azam, kwa nini Simba wanywe supu tena waje wanywe nyumbani kwake, makazini kwake? Kituo kinachofuata ni mahakamani. Unaistakiwa eh?
Sisi tupo tayari kwa kesi na mawakili sisi tushaandaa na jopo langu kutoka Cuba, watatu wanatoka Cuba, wawili wanatoka Urusi, Waurusi wapo wawili na watatu tunatoa Misri.
Lugagongana na
Sasa hiyo Misri hao wanakuwa wanasoma, yani wao mashtaka yanaenda Kiarabu.
sasa lugagongana na Kizinga huko.
Tutajua hapo tutapokutana mahakamani na mawakili wa kwangu mimi, wakili wa kujitegemea, wabobevu wenye elimu kubwa. Tutaenda mahakamani. Kizinga, kesi itafanyika wapi?
Mahakama gani?
Kisutu.
Tarehe ngapi jada linaenda?
Samasi imeshakuja kwenu hamjaiona?
Shaiona sio?
Kaangalie kwenye samasi ile ndio utajua kwamba wewe na wazee wako kwa kosa la kuja kuchafua mazingira. Hii meza hii umeona? Tumeitengeneza kwa gharama hii. Tumekuta imechafuka, supu wameleta. Supu si tufungwe na Azam, wewe Simba inakuhusu nini kuleta supu hapa? Kwa hiyo jiandae.
Na cha kuongezea, hao mawakili wanakuja kwa kazi mbili. Kazi ya kwanza kubwa inayowaleta kwa ajili ya mzee Magoma. Ya, nilishamwahidi.
Kesi yake haijaisha?
Sisi hatujalizika. Hizi Simba na Yanga zote klabu moja. Yaani wote tunafanya kazi moja. Hatuwezi kuona watu klabu yao inaibiwa, sisi tunaona vitu tunashuhudia. Haiwezekani. Kazi mbili. Ya kwanza kazi ya Magoma, kazi ya pili ya Bwana Kizinga. Mahakamani tunakutana. Jopo la mawakili kutoka Cuba linakuja hapa. Tukutane mahakamani. Dokumenti zote nishaziandaa. Alafu chengine mimi nimesomea sheria.
Samanzi umeiona lakini
Nimesomea sheria.
kutoka kwenye ukocha.
Kwa hiyo na vitu vingi mjini huwezi kukaa na kitu kimoja. Hiki kichwa kina vitu vingi. Ukifungulia angalia ubongo humu unakimbia. Nimesomea sheria. Pia inawezekana kesi ya Kizinga nikisimama mwenyewe kama wakili.
Bwana, haya ndo ni matani ya mashabiki wa Simba lakini pia Yanga huku leo wanasema wao wanapelekana mahakamani. Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.